Samuel Timothy Kibaya, ni muokota makopo Mbezi. Kwa changamoto nyingi tunazipata kwenye makopo, tunakamatwa ovyo ovyo bila ya tunakamatwa, tunasingiziwa kesi. Unaweza kupewa kesi ya kubaka afuta ulombaka hata umjui. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sisi waokota makopo, yani tunasingiziwa kesi kubwa sana. Unapewa mapanga, unamuibia umjui, yani tuna changamoto nyingi sana. Alafu mwisho wa siku askari wanakuja kutuachia baada ya siku 5, tunakaa tu polisi bure, watuachia bure, washapoteza muda wetu. Wanafanya tupa karatasi usafiri tuende majumbani kwetu, lakini mwisho wa siku unajikuta tukwenda kwenye mabasi watufukuza. Umeelewa? Tuenda kwenye mabasi watufukuza kwamba sisi watupa zile karatasi, tunaenda. Mimi nakaa Bukoba. Umeona? Nikienda kule Bukoba nikipanda gari wananiambia bwana wewe ondoka na hiyo karatasi yako. Kwa hiyo changamoto moja ya kwanza.
Karatasi wanakupa ya nini?
Wananipa karatasi mimi naandika, yani wanaandika yeye mwenyewe, wao wenyewe wanajua wenyewe. Lakini nikipanda kwenye basi wanifukuza. Kwa hiyo haina jinsi bwana, endelee tu na kuokota makopo, lakini changamoto tunazikuta hapa changamoto kubwa sana. Kesi nyingi watuuzia hapa. Sisi sio wezi, sisi waokota makopo tutafanya mazingira yawe safi. Lakini watunyanyasa. Yaani watunyanyasa kweli kweli. Sisi tuko Mbezi lakini watunyanyasa. Yaani matunyanyasa kweli kweli. Kwa hiyo
Kuna tukio lolote la pengine la kuhatarisha usalama
kama mimi nilikamatwa kaambiwa kesi ya kubaka, after nilombaka simjui. Nimepewa kesi ya kubaka, nilombaka simjui. Umeona, nimekaa pale lock up, nimekaa wiki mbili. Wiki mbili nimekaa pale, wamekuja kuniachia bwana huyu kesi hana, lakini washampoteza mimi muda wangu. Sasa nilombaka mimi simjui, kwa nini nipe kesi ya kubaka mkata mimi nimelala hapa? Kwa hiyo changamoto moja.
katika mazingira hayo ya ukamataji? Ni kwa namna gani, ukiachilia tu mbali kuathiri kazi zenu, lakini kwa namna gani yanahatarisha hata usalama wako binafsi wa kiafya, na masuala kama hayo, udhalilishaji pengine unaoambatana na huo ukamataji,
Kwa sababu tukikamata tunapigwa. Tukikamata hapa tunapigwa. Kwa mimi nimepigwa hapa maraba ni kote hapa nataka kuonyesha huku. Labda nikufunulie hapa niache. Lakini nimepigwa hapa mapanga huku nyuma kwa nyuma nini? Mbele ya mshua hapa naona kabisa napigwa mapanga huku na huku naumizwa bure. Nilombaka simjui. Bwana wewe njoo njoo ruka huku huku na hivi. Chao changamoto nyingi. After vingine nataka tusaidie serikali tusaidie kitu hichi kimoja. Watu angalie, watupe sisi vitendea kazi tufanye kazi, kwa sababu tuwafanya usafi Magufuli huko. Ama kwa tungeacha ingekuwa hivi mazingira. Tuangalie na sisi pia binadamu. Kwa nini mnatufanyia hivyo kama nataka mtunyanyase?
Vifaa vya
Vifaa vya kazi, watupe vifaa vya kazi, watupe buti tuvae tufanye kazi. Hiyo ndio biashara baba, lakini sio kwa staili hiyo kwamba mtaka mtunyanyase nyinyi mpate kipato. Mimi mshoko kaibiwa milioni juzi. Kaibiwa katoa loko hapa tu kibao katoa karibu milioni 1.500,000 nzima. Inamuuma.
Mshua ni nani?
Msho ndio huyo bosi wangu. Mwenye kofia yule. Kwa hiyo kamaliza milioni 1.500,000. Sio la ndogo, ni hela nyingi sana kwenye makopo.
Katika hayo kidogo, katika hayo mazingira ya kupigwa wakati wa ukamataji pengine na kukimbia, kuna namna yote ambayo mtu amewahi kuathirika kiafya
Ukamataji unapigwa. Mimi hapa kwenye chupa zimenikanyaga. Ulisikia kama nilikuwa naoga uchuuchi. Kuoga uchuuchi askari amekuja hapa. Mimi itabidi nikimbie. Kwa hiyo kukimbia mimi nikanyaga chupa. Ile chupa imeingia mpaka naitoa hivi. Kwa hiyo hivi mimi tetenasi. Tetenasi imechota sindano hizi sindano tatu. Nimepigwa sindano tatu, nimepigwa na bandage, nimetumia shilingi 30,000. Umeelewa? Lakini askari ikibidi nikimbie, wakutaka mimi nikamate, nilikuwa naoga tu. Niko nyuma pale naoga, wanaanza kunikimbiza eti. Mimi nakoswa na Land Cruiser pale. Pompo mpaka natukana na yule dereva. Wewe akili huna? Oh, ni nyingi anipigia. Imenipiga rula hivi. Ningegongwa ningekufa. Changamoto hiyo.
Kuna kisa chochote cha mwenzako ambacho unakifahamu ambao labda alipata hayo madhara kiafya?
Ule kwenye lifti adondoka, karudi nyuma.
Kwenye lifti gani?
Lift ya Magufuli. Ile iliko floor hizi ziko floor 5 Magufuli. Ukibonyeza lift ziko floor ground, floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu, floor ya nne, floor ya tano ndio kituo cha polisi. Yule arudi nyuma nyuma. Rudi nyuma nyuma akadondoka.
Nani aliyekuwa anarudi nyuma nyuma?
Yule rafiki yangu mimi.
Amekamatwa.
Niko matwana arudi nyuma nyuma, arudi nyuma nyuma. Lift unaijua shimo lake. Kwa nini mguu usivunjike? Mpaka sasa uko Luganzila.
Amelazwa Mloganzila.
Mpaka sasa hana huduma yoyote. Askari anamwangalia hamfanyi chochote, hampi huduma yoyote. Kwa masuala haya maana ni tufanyie masuala haya ni mazito sana, ila unyanyasaji umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo
Tukiachia unyanyasaji ambao mnafanyiwa wa kukamatwa mkiwa hapa eneo la kazi, unyanyasaji mwingine ambao mnapitia mitaani
Wa mitaani kusingiziwa wizi. Kama mimi nimesingiziwa imeiba sufuria za watu, sasa sufuria zenyewe hata sizijui, sielewi. Hey, toa 5,000 tukuachia, wamenikamata hivi. Nilikuwa na 2,000 mfukoni, nikasema ngoja nitoe hii 2,000 Tuachane tu hivi na hivi ili nitoe masuala ya kupigwa. Leo tu kuumiza, leo tu kuua. Nilikuwa na 2000, 2000 ndio imenisaidia mimi. 2000 nikaitoa mimi mfukoni kwa sababu sufuria sizijui, ndio nilikuwa naamka asubuhi sielewi chochote.
Na kwenye upande wa mashirikiano yenu na serikali, ukiachana na jeshi la polisi, serikali kwa maana ya serikali za mitaa na kata, maeneo gani katika mitaa ambayo nyie mnapita kuokota, maeneo gani viongozi wa mitaa sio rafiki, labda wanazuia msipite?
Mitaa mikubwa hasa mitaa mikubwa ni Magufuli stendi ndani. Si ndio tunapofanyia sana kazi mule ndani. Mule ndani kwenye mabasi anatoka mkoani Bukoba, Iringa, wapi wapi kote kule ndio tunafagia magari, tunachukua makopo. Kule ndo sehemu kubwa sana. Ndo
Kwa hiyo hali ya mahusiano na viongozi wa serikali ya mtaa na ya kata, ukiachia Magufuli, maeneo mengine mnayopita, hakuna maeneo ambayo unakuta viongozi wa mtaa wamepiga marufuku msipite?
Nyingi sana, nyingi sana.
Ni kama zipi? Hebu tuelezee kidogo.
Zote hizi kupita magari saba kwa unapajua, kwa Yusufu hapa stendi hii unajua IT. Zapakia IT unapajua. IT ukifika kituo cha mbele unapita magari saba. Magari saba pale ndo nyie hatuwahitaji. Mkipita tuwachukua stiki tunatoboa.
Waliokataza hivyo wakina nani?
Wenyewe wapo, kuna watu wapo binafsi. Sio madeva boda boda, madeva boda boda pale hatuwahitaji.
Wana
Mimi kanifuata kanionya maunya. Dogo, mwala umepita, usije ukapita tena hii sehemu.
viongozi wa serikali ya mtaa.
Sifuatili mimi nitajua vipi? Mimi sina kuta kopo, mimi mpaka nifuatilie kule na nitajua vipi? Lakini wale wenyewe hapo wakwambia bwana sikia dogo, tutakutoboa, tutakuumiza. Mazingira 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna unyanyasaji ambao mwingine mtu
Kwa tukirudi kwenye upande wa kiafya, uligusia swala la kupatiwa vifaa, ukiashiria kukatwa na chupa, matatizo gani mengine ya kiafya?
vifaa. Hata kile changamoto nilipata, changamoto nilipata mimi kujichoma na pini. Umeona mguu? Ningekuwa sina hela. Umeona mguu? Ningekuwa sina hela, hasa ningekuwa hivi. Lakini nilikuwa na hela nikaenda private. Nimepigwa sindano, nikapasuliwa. Nimetumia shilingi 30,000 mguu, umeona? Ule kwa nipiga usaa, yani ikatoka nini? Nini wanaita zile?
Na usafi.
Usaa kavuja, afuta akaikata ile na mkasi nini ile, afuta kanipiga dawa, afuta kanipiga bandage. Ile bandage, kwa hiyo sina hela sina kufa. Ndio sasa hivi naona natembea.
Mnaokotaga pia wakati mwingine taka ambazo zimetolewa ndani ya majumba.
Nimetoa ndani sana, unaweza kutoa ngoja. Kwenye dustbin kule ndani stendi, unaweza kuchukua taka afuta ukakutana na sindano ukajicho, si una vifaa kufanya kazi, lakini sasa ile sindano inakuchoma. Pap, ishakuleta nini tetanus. Umeelewa? Utakao choma nini? Wai kwa tetanus. Sasa unachoma, una mazingira ya kufanya kazi, wewe unaingiza tu mkono. Unajichoma, hii nini? Sasa sindano ishafika mpaka hapa. Unataka uichomoe hivi. Umeelewa? Unakutea nini? Inakutea shida. Umeelewa? Kwa mkono unakuja na vimba na jamu, afuta mwisho wa siku unatengeza nini? Usaa. Kwa hiyo usaa atakao ukatabolewe, afuta na upewe nini? Mazingira hivi na hivi. Kama una hela inakuwaje? Changamoto kwa usinyanyase bwana.
Kwenye kabla hatujafika swala la mwisho la upande wa maslahi, umesema serikali za mitaa hamna shida nao sana.
Hamna shida nao sana.
Unazungumziaje ukiachia viongozi na watendaji, unazungumziaje kuhusu hao ulinzi shirikishi?
Zishikishi ndo watusumbua sana. Au Magufuli pale stendi maaskari ni wachache. Yaani askari ni wachache wa Mbezi Magufuli, wanategemea sana sirikishi. Yaani wanategemea sana sirikishi ndo wapooze. Bwana sirikishi bapo 10, mtu akipewa 10,000 10,000 kila siku nini, wanakuwa wanalizika wenyewe. Lakini sirikishi ni wale manyungu ambao wanachukua abiria. Unaenda wapi Bukoba? Twende. Bukoba nauli unaijua 120,000. Yeye achukua shilingi 10,000, achukua shilingi 10,000. Ngoja. Leo mtakiwa mkakamata kwenye makopo kule, nendeni. Umeelewa? Sasa akija hapa mshonda anaweza kumwagika hela sasa. Mwenye kijio huyo. Yeye atapataje hela bila sisi? Hawezi kupata hela bila sisi. Yeye ndo atutoa sisi. Si nikwambia kaibiwa milioni juzi. Okay.
Kwa hiyo shirikishi ndio wanachangia.
Wanachangia hasa kwenye unyanyasaji sisi. Kapiwa milioni 500,000 huyo hapo. Milioni 1.500 kaibiwa.
Sawa.
Kwa ajili yao.
Tuzungumzie swala la maslahi. Unazungumziaje mabadiliko ya bei?
Bei iko sahihi, hamna shida, hela tunapata kweli. Kama mimi kila siku 20,000 naipata.
Naipata.
Kila siku.
Nazungumzia mabadiliko ya bei ambayo akipewa mshua kule kiwandani yeye anawaathiri vipi?
Akipewa mtu simu nikwambiaje.
Kwa maana bei ikishuka yani.
Bei ikishuka, bei iliporomoka ilifika mpaka 150.
Nyie mna
Lakini tulikuwa tunakimbiza na riziki tunapata fresh.
sasa, yani bei ikishuka 150, elezea namna gani inaathiri, kwa sababu unafanya kazi kubwa alafu maslahi madogo inawaathiri
150 ilikuwa. After masela madogo. Sasa ikishuka pale inakuwa waokotaji wa wachache. Unakuja kujikuta makopo ni mengi. Kwa sababu mtu 150 sokoti. Wantulia, lakini sio waokotaji. Napima kilo 200, kilo 300 tunaipima.
lakini kipindi hicho unafanya kazi kubwa sana na
Amna, unakuta tu makopo yanakuwa mengi sana. Mpaka 300 unapima kilo 100 ngapi, kwa sababu waokotaji ni wachache. Kila mtu akimbia bei 150 sokoti. Sasa sisi ambao tumelizika tunasema wa mimi naokote tu. Tunajikuta na makopo mengi. Sasa hivi kilo 300. Kwa sababu gani? Waende wamesafiri, sasa wako Waswahili. Na kiwanda kipo Mwananchi external pale mbele, ukishuka tu chini Mwananchi pale. Ukipata gari ya Buguru ya Mbagala external Mwananchi.
na unazungumziaje wakati wa mvua, changamoto za mvua kwa mfano kama
Za mvua makopo yanakuwa yamepotea sana. Kwa sababu watu hawanywi maji. Ingekuwa watu wakunywa maji ingekuwa kwa changamoto.
Na wewe yani ukiwa rodi wakati wa mvua hali yako
Wakati wa mvua napata kopo lakini moja moja sana. Changamoto kama hizo mtu kwamba yani unaweza kuingia kwenye dustbin ukakutana na chupa au sindano ukaingiza mikono ukajikuta unajichoma. After ukashangaa umejichoma na nini? After ukaangalia huku sindano ishafika mpaka hapa. Itabidi uichomoe. Kwenda kwa nini tetanus? Itabidi wewe ndio hospitali tena ukatibiwe.
kuhusu hiyo afya, kuhusu hili la kunyanyaswa na maaskari na shirikishi, unataka serikali na wadau wafanye nini?
Vifaa. Maaskari ndo kama wafanye kama hata watu ambao wana makosa. Sio mtu mkuta tu angalau unamkamata. After mtu unamkamata unaambia umempa kesi ya kubaka, after unambaka mwenyewe hata umjui. Hiyo inakuwa shughuli nyingine. Mtu anambia umebaka nani? Hata umebaka umjui, unasingiziwa tu kesi. Kwa nini? What is the problem? Shida nini? Kwa hiyo vitu vingine alikuwa waviangalia wenyewe bwana sikia. Kuna majambazi kibao wanaiba kule. Sio kuta makopo kuja kwa nyanyasa. Eti makopo na kama juzi madogo wamekata na mapanga wote walikamatwa. Lakini wakuja wameachia kwa sababu mtu ambaye alikuwa afuatilia. Hanyo ondokeni tu. Wakaandikia tiketi feki, uenda Bukoba. Mimi nilikuwa tiketi ya Bukoba lakini nimeenda kwenye gari wakanifukuza.
Yaani kwa nini wanaandikia tiketi wakiwakamata wanawalazimisha mrudi mkoani?
Za kuzuga tu, yani wanasema mbwa tu wazuge tu hawa. Waondoke tu wazuge tu.
Sawa, ukiachana na serikali na askari na nini, tuna huo unyanyapaa pia wa jamii inavyowadharau. Unaiambia nini jamii kuhusu hii kazi?
Jamii, mimi naambia jamii msitudharau sisi, sisi ni watu wazuri sana, tuwafanya usafi vizuri, hatuna shida, lakini watu ambao wajifanya wameshika manini mpini, wajifanya tunyanyasa sana kiukweli. Ingesema mazingira tuyaache makopo, ingekuwa jiji ingekuwa so safi kabisa. Yaani jiji lingekuwa ni, yani ingekuwa sijui nisemaje yani. Yani sijui nisemaje yani. Yaani jiji lingekuwa chafu, lingekuwa baba, lakini sisi watudharau. Yaani mnatudharau sana, watudharau sana. Kwa nini watudharau? Kwa nini watudharau? Sio tutafisha jiji, tutafisha kote kila kitu, ama takataka yote atoa stendi kule tunatupa huko. Umeona? Sisi walinzi pale wa getini Magufuli siwatii lawama, kwa sababu wale walinzi wa Magufuli sisi tukiingia pale na maroba akamwambia dogo ingieni. Lakini kule kituo cha polisi watunyanyasa sisi. Kwa inakuwa ni shida. Walinzi wa Magufuli hawana shida. Dogo nendeni, mnaenda kuchukua takataka nendeni ingieni. Fanyeni usafi vizuri. Lakini wale watu wa ndani ambao wa serikali watuletea sisi kama dharau kwamba nyie njooni tuwakamate, tuwafanyie kitu fulani, kitu fulani. Sana kwa so issue hiyo haipendezi.